Ashiria nini wasanii kukimbilia huko?
No, mimi nimependa sana Harmonize alichokiongea wakati anafanya uzinduzi wa hiyo kampuni yake ya kubeti, kwa sababu nimempenda do, kwa sababu ni mkweli. Unajua redio hizi frequencies zote sijui 88.9 sijui 88 ngapi, hizo frequencies zina watu toka serikali ilivyotangaza kuna ununuzi wa frequency. Watu walionunua frequency mwanzoni kabisa walikuwa kina Mzee Mengi, ndio hizo Radio 1, kina Diallo hizo Star TV, Radio Free. Shanaelewa Clouds au 88.9 kina Mzee Kusaga babao na kina Joseph. Hao ndo waliwahi frequency hizo 88 za mwanzo ambazo hata kwenye radio unasikiliza. So kuna frequency kuanzia 100 kwenda mbele huko kwenye gari huwezi kuipata. Kila mkoa una frequency. Kwa hiyo kuna watu wanaomiliki frequency ya radio hata kama iko Morogoro lakini haiko hewani, ila mimi tu kama naimiliki nailipia kodi. Sawa, ila haiko hewani. So unapokuja wewe unataka kuichukua ile frequency, tunaweza tukakaa chini nikakutumia, ukanitumia mimi kama Konki Master, mtu maarufu, nikatangaza nimefungua radio yangu, nimefungua TV yangu, kumbe mwenye radio na TV ni wewe huko nyuma. Ndio kama mambo ya Wasafi Media, ndio hao wenye Clouds, lakini huko kila mtu anajua ni Diamond. Ushaelewa bwana? So Harmonize kazungumza ukweli, na yeye kashaombwa sana kufungua radio na TV na watu wenye hizo frequency, lakini haijafika kuwa hajakubaliana, labda hawajafikia mwafaka. Lakini unaweza ukashangaa kuna Konde FM, kuna Konde TV, kama watakubaliana na hao wanaomiliki hivyo vyombo vya habari na yeye aipromote kwa sababu ni mtu maarufu, ana mashabiki. Kwa hiyo sasa hivi staili ya kutumia watu maarufu kwenye hizi TV na radio au kampuni za kubeti, wasanii wanatumika ili iwahi kujulikana kwa sababu msanii ana mashabiki. Shana, lakini wenye mali wapo. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo Harmonize hiyo kufungua seti nini hiyo, hao na wenyewe hao bet hao na wenyewe wamejipanga, na wamekuja na Harmonize, watakuja wengine kama ulivyoona kipindi kile Alikiba kaja na Mofa nini Mofaya ikapotea.
Mofaya.
Shanaelewa. Nani mwingine, Diamond alikujaga na karanga za wale jamaa wa Lebanoni na zenyewe ikapotea. Kwa hiyo wanapata, kuna riziki wanaipata, siwezi kuponda, lakini ninachokichukia kujiweka kifua mbele eti mimi na TV na radio. Kuwa mkweli, hayo mambo hata Marekani yapo. Kuna perfume tunaziona anazitangaza Kanye West, lakini wenye kampuni wapo. Kuna pombe anazitangaza 50 Cent, lakini yeye ana share yake kidogo, lakini wenye ile pombe wapo. So ukweli huo ndio tunautaka kwenye taifa hili, na ndio maana wasanii wa Tanzania wanajitangaza sana, wana pesa, lakini akiumwa kidogo tu analia kwenye vyombo vya habari kama mbwa mwenye fungus, anaomba msaada wa matibabu. Sasa hayo makampuni yako wapi? Mara unasema nimelipwa kwenye show milioni 100, ziko wapi? Mbona unaanza kulia Mama Samia, Mama Samia, naomba msaada wa matibabu? Uoni? Hamwasikiagi? Sasa hizo pesa ziko wapi? Mbona mnatusumbua?
Okay.
Mbona mimi nimeumwa toka 2021, mbona sijang'aka ng'aka? Naomba mchango wa matibabu. Mambas, we live your life. Yaani swali kama hilo natakiwa niulize na ndina mmoja anaishi Kigoma vijijini. Kwa sababu kuna wana kijiji huko mikoani wakimwona Dudu Baya kashuti video kwenye ndege, waga wanabisha ndege yake ile, wanajua
Konki katoboa.
kumbe nimeazima Wakiniona kama alivyokuwa anaona Kanumba anaingiza kwenye magorofa, Range Rover, magorofa ya Kanumba yale. Ndio tunao ndugu zetu vijijini huko. Hata ndugu zangu wako Magu, wako huko. Wakiona Dar es Salaam wanajua ni Ulaya. Ishara vizuri. Kwa hiyo fake life ndio fungus, ni sumu kubwa sana kwenye sanaa yetu, maisha ambayo sio ya uhalisia. Steve Nyerere namsifu sana, huwa anazungumza ukweli. Ushanaelewa? Alisema hata juzi kati baada ya kutoka Korea, wasanii wanajifanya maisha ni mazuri na nini, lakini wakiumwa ni yani wasanii wa Tanzania ni maombaomba. Wakiona tu mtu ana hela ni machawa. Wakiona tu tajiri fulani kaibuka Tanzania wanashinda sebuleni kwake. Ushanaelewa bwana? Ndio walivyo, ni machawa. So kwa nini mimi ni star? Nina hela yangu, kwa nini niwe chawa wa mtu? Kweli na kuingia akilini hiyo? So ni lazima tuwe wa kweli, kwa sababu dhambi kama hii inawafanya kuna watoto wanaacha shule wanakimbilia kwenye mziki. Kuna watoto wanaacha shule wanagombana wazazi wanakimbilia Bongo Movie. Lakini Bongo Movie mimi ninavyowajua hao wa kike
Muziki wa Bongo Flava hapa ilipofika unaonaje?
imebuma kwa sababu watu wamechoka mapiano, watu wamechoka kuiga Nigeria. Tunahitaji muziki wetu.
Na sasa hivi Dar es Salaam nyinyi ni mashahidi. Watu sasa hivi wamerudi hadi new generation, umri wa kina Rayvanny, wa kina Harmonize, kusikiliza muziki wa zamani. Watu wanaenda kwenye liquor store sasa hivi. Wamechoka kwenda disco disco kusikiza muziki ule. Watu wanakesha kwenye liquor store na kila mtu ana simu yake, ana bluetooth, anaweka pale, ana playlist yake. Na ndio maana unaona muziki sasa hivi. Hivi wewe sasa hivi ukikaa kabisa, kuna mtu Jumamosi, Jumapili unaweza ukakuta watu wamekaa sehemu wanasikiza top 10 ya radio. Nakuuliza wewe,
Labda watazamaji watatoa comment hapo.
kuna mtu kaweza anaweza kukaa anasikiliza top 20 ya radio fulani? Hakuna, kwa sababu hakuna jipya. Radio hazina jipya, TV hazina jipya. Shanaelewa. Watu sasa hivi kila kitu wanakipata kwenye simu. Na ndio maana unakuta sasa hivi ligi ya Tanzania ikianza hapa, watu wote wako Jumamosi, Jumapili kuangalia Simba na Yanga. Shanaelewa. Ukija Jumatatu mpaka Jumanne watu wako busy na Azam tu kuangalia tamthilia za Kituruki. Sio, umeelewa starehe ilipo ya Tanzania? Movie za Kituruki na Simba na Yanga. Hawasikilizi radio na TV sasa hivi kwa sababu hakuna jipya, muziki ni ule ule. Ukienda klabu muziki ule. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi watu wanakaa kwenye liquor store hizi bar ndogo, mtu anaweka muziki anaoji usikia yeye. Kwa hiyo game in short imedumaa.
Pamoja sana Konki Master.
We live your life man. Hakuna wa kunizima, najizima mwenyewe, najiwasha mwenyewe. Mambas 24, we live your life man. Kwangu mimi nimeshafunguka yote. Mimi ninachowatakia tu Watanzania ni kupiga kazi, kuchapa kazi, kila mmoja akichapa kazi kwenye ngo yake, ukapandisha uchumi wa familia yako, basi hata serikali itapandisha uchumi. Lakini kama ufanyi kazi, serikali utaona haifanyi kazi yoyote. Tuchape kazi, tumsapoti Mheshimiwa Rais kwa kuchapa kazi, hakuna kingine. Tusikae mtaani kupiga maneno hapa na hapa bila kufanya kazi. Tutoke jasho, utajiri wako ni jasho lako. Nawatakia maisha mema.
Mimi naomba niwamalizie kitu kimoja, kwa sababu leo nyinyi mmefika hapa na mmekuja kujua kabisa kwamba sukari kweli ipo. Sasa unaweza ukafika nyumbani ukaulizwa mbona hujaja hata na kilo moja.
Hey.
Ninaomba sasa nyinyi mkapate, ngoja nikawape pale kila mtu kilo moja moja. Mko wangapi hapa?
Sasa wewe inabidi wabwe kwenye kamera hapa.
Sawa.
Ziletwe. Wewe msaidizi Jefu, lete hapa kwenye kamera hapa.
Hebu leta sukari hapo.
Zije hapa hapa. Utapata isko.
Wako wanane, wako wanane. Wako wanane, naomba sukari hapo nane. Naomba sukari nane hapo. Naomba sukari hapo nani?